Kulingana na kuiombea ibada yetu hii ya Jumapili katika ulimwengu wa roho, nikamwona mtu mmoja ana amani kabisa katika ndoa yake, haina amani. Nikamuuliza Mungu, kulikoni? Bwana akaniambia, fundisha hilo somo la amani, alafu watu wawe na utii kwa waume zao. Sijui ni kwa nini Bwana amesema hivyo. Yamkini upo mahali hapa huna amani, na mimi kama mtumishi wa Mungu natembea katika ramani ya Mungu. Kile Bwana anachoniambia lazima niseme nawe. Amani kwa Kiebrania ni shalom. Amani kwa Kiebrania ni shalom. Kwa hiyo amani ni ya muhimu sana kwako wewe Mkristo unayesafiri kwenda mbinguni. Amani ni ya muhimu sana kwako wewe Mkristo ambaye unatazamia siku moja uurithi ufalme wa mbingu. Pia amani ni ya muhimu kwako wewe mwanandoa. Mwanandoa, ukiwa ndoa yako haina amani, basi kinachofuatia pale ni nafasi ya shetani. Ndoa yako kama haina amani, mama unakuwa na kiburi, kinachofuatia pale ni magomvi na mafarakano. Mwanaume, mwanamke ameumbwa ili anyenyekee, na kunyenyekea kunampa Mungu utukufu. Lakini ukitaka umpandilie mwanaume kichwani, ndoa yako haitakuwa na amani. Yamkini hata huyo mwanaume anaweza akakukimbia. Haki zako stahiliki unaweza usipate. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Amani. Unaweza ukadharau amani ukaona ni kitu kidogo sana, kwa kuwa umeolewa au kwa kuwa umeoa. Lakini amani huwa inadumishwa, amani inazingatiwa, amani inatunzwa. Na vitu vinavyosababisha amani kutoweka kwa wanandoa ni kiburi, kujiinua, kupata watoto. Nasema kwamba nina watoto watatu watano, hawezi akaniacha huyu mume. Upendo wako mama unahamishia kwa watoto. Wewe ndio unakuwa sasa kuwakinga wale watoto, baba wamuone kama mtu mbaya. Amani. Wewe baba na mama, ili watoto wenu wakuwe katika maadili mazuri, wote shikamaneni, muwatunze watoto katika maadili. Sio wewe mama umchonganishe baba kuonekana baba ni mbaya, baba wewe ndio mtu mzuri zaidi. Unaipalia ndoa yako mkaa wa moto. Wapo akina baba wametoroka, wametelekeza ndoa zao, wamekimbia huku na kule. Sosi ni nini? Amani. Anasema hata nikienda polisi dawati la nanili na watetea kina mama. Sasa kwa kuwa natetewa kina mama, mimi naambuliwa makofi, naye ndio mtukutu mkorofi, wanamtetea, bora nimtelekeze. Tuone serikali itamsaidia nini. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo jukumu lako wewe mwanandoa, hebu iheshimu ndoa yako, ipende ndoa yako, sio siri za ndoa yako nazitoa nje. Kuna watu wengine hawana utaratibu kabisa, siri ya ndoa yake anaitoa nje. Mwanandoa inatakiwa uwe na siri, hata kama mumewe ni dhaifu, hata kama mkewe ni dhaifu, basi mtunzie siri yake, sio uweke bango. Na ninyi akina Na mama ndio wepesi sana kutoa siri. Mkiona wageni ndio mnajiachiliaga kabisa. Mimi moyo wangu huwa ubarikiwi sana. Hebu uwe ni mtu wa kustahimili katika mapito yako, katika ndoa yako, katika mambo muhimu, uwe unatunza mambo ndani ya moyo wako, sio mtu wa kujiachilia tu. Mimi kuna mambo mengine walikuja wainjilisti mpaka nikaamua niwe nakaa pembeni. Naamua nikae pembeni kwa sababu siri ya moyo wako, siri ya ndoa yako unaianika nje ili waje sasa. Tena yamkini hata kwa vijana wadogo. Mume wangu yuko hivi, mume wangu anitendee, mume wangu hana nguvu za kiume. Sasa unayemwambia ana nguvu za kiume huyo? Ni upuzi. Koma, hali hiyo ni janga kwa wote tu. Hakuna mwenye nguvu kama beberu. Hakuna. Unaanza kujitetea, unajitetea, unajitetea. Hebu iheshimu ndoa yako. Na mimi nawaambiaga kwamba ukiteleza njoo utengeneze. Niambie baba mchungaji, nimeteleza. Sio niambie umezini. Mtu mmoja anawaambia wainjilisti, mpaka nilipewa 3,000. Ni akili kweli hiyo? 3,000 na kutoa kwenye ndoa? Yaani inafika hatua unakosesha amani ndoa yako kwa mambo ya kijinga, kuto kustahimili mapito yako bila kustahimili majaribu yako. Mungu atusaidie sana. Madhara ya kutokuwa na amani katika ndoa. Ujue kuna madhara. Madhara yanapotokea, yamkini mama akawa na kiburi na akatelekezwa. Yamkini baba ana tabia ambazo hazitaki kwa mwanamke. Na akina baba wengine wanakuwa na tabia za kukaa kwenye mipira mpaka saa 7 ya usiku. Mama anageuka hivi, hamna mwanaume. Anageuka hivi, hakuna. Sasa inafika hatua wageni wakija ndio wanakuanika sasa. Mume wako ni nani? Ni fulani, anakuja saa 7 ya usiku. Umeoa mpira au umeoa mwanamke nyumbani? Vitu hivyo vinakosesha amani. Hebu tujirekebishe wanaume. Angalia saa 7 ule mpira unaochezwa saa 8 usiku, achia wapagani. Wewe mtakatifu rudi. Tutakuja kusikia na mtakatifu kapigwa kisu huko nje. Nini alikuwa kwenye mpira? Maana yake magomvi, mafarakano, ubishi usiokuwa na sababu, na wewe mtakatifu hey, unatoa vimeno. Usimpe shetani nafasi. Shetani anajua wakati wake uliobakia ni mchache. Unamponza mama hata amekosa ustahimilivu. Madhara ya kutokuwa na amani. Na unapopita katika hatua hiyo, unaona amani ni kuishia, hebu mwite Mungu. Mimi napenda kusema kwamba mwite Mungu. Tumepata mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake, tena ni mshauri wa amani. Amani inaweza kukosekana kwa magonjwa. Umekosa hili na lile, magonjwa yanakosesha amani. Leo hapa ninapata taarifa, kuna mama mmoja amejifungua, amezuiliwa hospitali kwa kukosa fedha. Alafu hawa wanasiasa wanasema akina mama wanatibiwa bure. Ukienda hospitalini unadaiwa fedha. Wiki 2 mama yuko hospitalini. Naomba watakatifu baadaye tumsaidie mama, hata kwa kichache tu. Mume wake nauliza, na mume ana mume yukoje? Na nyie kina baba, mke wako umempa mimba, unashindwa kumlipia ada ya hospitalini kweli? Mbona kwenye mpira unaingia? Amejifungua akakuletea, familia inaongezeka, Heshimiwa sana kuliko wewe. Hebu fikiria, huyu mtu yuko hospitalini, umeshindwa kumpeleka, anatokea somebody fulani anampeleka hospitalini. Yule mama akipona au yule mgonjwa akipona, heshima atamheshimu nani? Si yule aliyemtoa kule, si yule aliyemkomboa kwenye tatizo lile. Sasa wewe baba na ndevu zako, heshima yako itakuwa iko wapi? Kuna majukumu ya kibaba, huna pesa kakope, beba majukumu hayo. Sio namwelekeza nenda huko, nenda huko nenda. Hapana. Jukumu letu taasisi tunaziendesha kiroho. Jukumu lako mwanamke anataka kujifungua, mpeleke, toa ada mwenyewe huko, sijui ni ada, sijui unaita nini. Kama kwenye mpira unakwenda, mwanamke nauliza, anaambiwa na wiki 2, shilingi ngapi anadaiwa? Anapoendelea kukaa zinaendelea kupanda. Sasa hivi naambiwa 120,000 wiki 2, badala ya 50,000 imepanda. Akina baba, tujue ya kwamba jukumu la kumlea mke wako ni lako, na wewe mama mheshimu mume wako. Inawezekana ikawa ni fimbo, anasema amezidi kunidharau, ameniita mwanaume suruali, sasa nimtolee hela ya nini? Waheshimuni waume zenu, ndoa zenu ziwe salama. Msisababishe amani kukosekana kwa mambo ya kujibishana, kwa mambo ambayo yanakuwa ni magumu. Bwana atusaidie sana. Isaya 48:22, Biblia inasemaje? Soma chapu na haraka. Isaya 48:22 peke yake.
Biblia anasema hapana amani kwa wabaya, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakiri na kusema hapana amani kwa wabaya. Wabaya ni watu wa namna gani? Hawataki amani. Wabaya ni watu wa namna gani? Wanawaza maovu. Magomvi na mafarakano yako kwao, amani hakuna kwao. Biblia inakiri hakuna amani kwa wabaya. Ili amani tuipate, tuilinde, tuheshimiane, tupendane. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tuvumiliane. Usione mimi nimekaa hapa mpaka nafika umri wa miaka 60 na kidogo, huyu mwanamke alikuwa ni kwazi. Amenikwaza, nimevumilia, nimekuwa mpole mpaka tumezeeka. Na sasa hivi ana maneno tena. Ujanani alikuwa anasema nakimbilia kwetu, wako wamekufa wote. Mimi ndio nimekuwa baba, nimekuwa mama. Na nina kila sababu ya kumtunza na kumlea ili amalize safari yake vizuri. Wakati wa ujana kidogo nakimbilia kwetu, nakimbilia kwetu. Na mimi nikasema bado utachoka tu kwenu. Sasa amechoka, namwambia nenda kwenu. Kwetu ni wapi? Ni hapa hapa. Kabadilisha system. Kwetu ni hapa. Manake akienda kule hayupo dada, hayuko shangazi, hayuko baba, hayupo mama. Sasa imekuwa kwake ni hapa. Kwa hiyo ili amani iwepo, mtambue mwenzako kipi hakipendi, na usilazimishe kile ambacho hakipendi mwenzako ukang'ang'ania. Bwana Yesu apewe sifa. Utasababisha ndoa yako kutokuwa na amani. Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya. Tenda dhambi, mkaidi, mkorofi, hakuna amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie Warumi. Kabla ya Warumi, hebu tuangalie Zaburi kwanza.
34 mstari wa 14 na 15. Zaburi 34 14 na 15, Biblia inasema
Anasema uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
uache mabaya ukatende mema, uache dharau na umheshimu mume wako.
Mstari wa 15, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao.
Bwana Yesu apewe sifa. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na sikio lake huwasikiliza wenye haki. Kamata sana amani, tunza sana ndoa yako, hata kama ilifungwa na paroko mwenye majoho makubwa, kama kuna amani, ndoa hiyo inakwenda mlama, mtakwenda kuachana. Roho ya utii na unyenyekevu. Mwingine akianza kufanya biashara, mwanamke analeta dharau kwa mwanaume, anamdharau mwanaume kwa kaela kadogo tu alikokuwa nako. Mheshimu mume wako, nyenyekea. Kama mara ya kwanza ulipiga goti, piga magoti mpaka sasa. Mpigie magoti, ni mume wako huyo. Mama mchungaji, nipigie magoti, ni mimi, ni mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakianza kuzeeka kidogo na watoto watano, hata heshima inapungua. Anaweka maji, chukua. Mama fulani, leta maji. Wewe mpelekee babu yako maji kule. Utaratibu gani? Mimi nataka nione goti lako, nataka nione heshima yako, nataka nione unyenyekevu wako. Kwa nini unikoseshe amani? Unitumie mimi, sijamuona yule mjukuu alete maji. Mama mchungaji, sema message imefika. Bwana Yesu asifiwe. Tusiharibiane siku kwa kuondoa amani ndani ya mtu. Heshima ya kwanza, ulipiga goti mpaka chini, ukanyenyekea. Baada ya miaka nenda rudi, umekuwa sasa umeizoea ndoa. Wewe ngoja, viko vichangudoa kule vinapiga magoti mpaka vinatembelea magoti, vikikupokonya ndipo utaanza kutafuta, kumbe amani ni wewe mwenyewe ulianza kuiharibu. Hasa ninyi matineja, wacha sisi tumezeeka, ninyi mnayechipukia, tunaombea mwanamke shuka kwa mwanaume, mwanamke atabakia kuwa kichwa. Nyenyekea mbele zake, utakula mpaka cha uvunguni, lakini ukawa unajiinua, ni hatari kubwa sana. Ndio maana Biblia inasema uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuate. Dhambi ni kukosea maisha matakatifu ya ndoa, na unaweza ukasababisha kutokuelewana kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasemaje?
Anasema Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6. Anasema ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ila mwenzake umchokoza sana. Unajua uchokozi, kuchokonoa chokonoa vitu vinaweza vikahatarisha amani. Aliye juu anatakiwa anastahili heshima yake. Usimchokonoe chokonoe uone atachukiaje. Usipende kumuuziuzi, anaweza kakasirika.